Mume wangu, uliponewa mimi mke mdogo, silikuwa ushajipanga tayari? Kwa nini nitakachokuambia wewe unitimizie? Wajua mke mdogo mgharama? Ama anifanisha na huyo mke wako asiojielewa kwenda zake harusini uso mkavu, hauna hata makeup. Wanichukuliaje kwa mfano? Mimi usinifanishe kama huyo mke wako. Mimi hapa ni gharama. Nitakachokuambia unipe. Nimekuomba shilingi 5,000 tu. 5,000 tu uninyima.
Mke wangu, sio kwamba nimeshindwa kukupatia hiyo pesa. Mimi nilikwambia kuwa na subra kidogo, mambo yangu yakiwa sawa nitakupatia.
Sasa sikiza basi. Kama hutanipa hizo 5,000, kile nitakachokifanya usinilaumu.
Pole sana mume wangu. Najua uliongeza mke kwa ajili ya kutimiza sunna, lakini hizo ndio changamoto za ukiwenza. Alafu isitoshe, nimesikia kila kitu mwenzangu alichokuwa anaongea. Sasa sio vibaya wewe mwenzangu, tunatoka mbali. Sio vibaya mimi kukusaidia hizi hapa 5,000 kwa sababu nimemsikia akiongea kuhusu pesa hizo.
Kwa kweli mke wangu umekuwa ukinionyesha vitu tofauti sana na ninavyotarajia. Licha ya kwamba mwenzako anakusema kwa ubaya, lakini umekuwa ukifanya wema tu. Ni kuahidi kwamba wema siku zote hauozi, na inshallah malipo yake utayaona.
Wewe ni mwenzangu, tumetoka mbali sana. Sasa siwezi kuacha. Nenda ukampe.
Sawa.